Ndani ya Kristo. Tuliona kwenye somo letu, kwenye msingi wetu wa somo kwenye kitabu kile cha Methali, lakini pia ile sura ya 3, lakini pia tuliona kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza anaposema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asema hapo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Lakini anasema wala hapana chochote kilichofanyika ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, pasipo yeye hakikufanyika chochote, lakini ndani yake ndimo ulikuwepo uzima. Lakini anasema ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nikasema ukiona umeliacha neno la Mungu, umeacha kusikia, umeukimbia uzima wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wao wanafikiri wasipofika ibadani wameacha kanisa, wameacha uzima wao. Kwa nini? Kwa sababu uzima wa kwao umefungwa ndani ya neno. Hususan tu ambacho tupo kwenye kipindi hiki ambacho maajenti wa kuzimu wako wengi sana na wamekuja kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekuja kwa jina la Bwana, lakini wanatumia Biblia hiyo hiyo, wanatumia makanisa hayo hayo unafikiri wewe unayajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanatumia nafasi hiyo hiyo, wako wengi sana na wapo kwenye kipindi hiki ambapo usipokaa sawasawa ukawa rohoni hauwezi kumsaidia mtu yeyote. Lakini pia unaweza ukawa unapotea ukiwa una Biblia yako hiyo hiyo, ukiwa una maandiko yako hayo hayo, ukiwa una kanisa lako hivyo hivyo, na ukiwa una mchungaji wako hivyo hivyo, ukawa unapotea. Kwa nini? Kwa sababu wamekuja kwa namna hiyo, na usipokaa sawa sawa kuijua ile kweli ya Mungu, unaweza ukawa unapotea ukiwa unafikiri umepatia. Unaweza ukawa unaharibikiwa ukiwa unafikiri unatengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa uzima wa Kristo umefungwa ndani ya neno. Unapotafuta uzima ulio katika Kristo Yesu, lazima ujue kuliishi neno. Kama hauwezi kuliishi neno, huwezi kukutana na uzima ulio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu uzima wake umefungwa ndani ya neno. Na ndio maana nasema na ndani yake ndimo ulikuwepo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa hiyo unapoliacha neno, umeacha uzima wako. Ni rahisi kukaa na kanisa, ni rahisi kumkumbuka mchungaji wako, lakini sio kulikumbuka neno la Mungu. Na ndio maana kuna baadhi wengine ukiwauliza maswali hapa kwenye somo tulilotoka, nilifundisha kitabu gani, anaweza akawa amesahau. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua ya kuwa ukiliishi hilo neno, hata akiloga huwezi kulogeka, akilaani huwezi kulaanika, akiharibu haviwezi kuharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua hilo neno lina nguvu kuliko yeye, hilo neno lina mamlaka kuliko yeye, hilo neno linakupatia uweza unaomtawala yeye, unaweza kumfanya yeye kuwa dhaifu, unaweza kumfanya yeye asishinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa anajua, ndio linatimia lile neno. Mbegu nyingine zilianguka kwenye njia, zikaliwa na ndege, zikaliwa na ndege. Na ndio maana kuna mtu mwingine unashangaa anapokuwa haombi, unashangaa anapokuwa hasomi neno. Sasa unajiuliza, mtu huyu anaishije? Mtu huyu anaishije? Mwisho wa siku mnaanza kuwalaumu wachungaji. Kazi ya mchungaji ni kukufundisha ili uishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza kuwalaumu, haniombei. Anakufundisha ili uishi. Na ndio maana nilisema hivi, kama daktari angeenda darasani akasoma akaacha hapo darasani, leo hii kusingekuwa kuna watu wanaofanya operation wakatoka. Wakatoka. Kinachomfanya aitwe daktari ni kila alichojifunza. Kila alipojifunza anapokipeleka kwenye matendo, ndipo nakuta amemfanyia mtu operation, sijui ya ini, sijui ya moyo, na anaangalia mishipa yote. Kwa nini? Kwa sababu anakiishi alichokisoma darasani. Anatembea kwa kiwango cha darasa alilojifunza. Sasa wapendwa wake hawataki kutembea kwa kiwango.
Na ndio maana leo hii tusingekuwa na watoto wanaofundishwa huko mashuleni. Kama walimu wangejifunza darasani wakasahau hapo hapo, wakayaacha hapo hapo, wakawaachia walimu wao, wakawaachia walimu wao walichokuwa wanawafundisha. Wakiwaachia walimu wao walichokuwa wanafundisha, tusingekuwa tuna walimu, tusingekuwa tuna madaktari, tusingekuwa tuna maprofesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wasingeweza kufundisha watoto wenu huko kwenye vyuo. Watoto wenu wangebaki vile vile. Na ndio maana kanisa, unapojifunza jua kukiishi ulichojifunza, jua kutembea na unachojifunza, jua kukiishi na unachojifunza. Wapendwa wengi wamekariri maombi kuombewa. Nilikwambia ukikaa na mimi miezi 6 5, usikariri kuombewa, kwa sababu naweza nikawa nakupita hapo hapo naombea wengine wewe nakuacha. Kwa nini? Kwa sababu kuna wanaohitaji kupewa kuongezewa nguvu na kuna waliopewa nguvu hawataki kuitumia. Kama wale kamuulize Gideon, kama Mungu alimwambia nimekuongezea nguvu au nakupatia neno la kwenda kupambana na ndugu zako na adui zako, alimwambia nenda kwa uwezo wako huo huo ukaokoe wana wa Israeli na mkono wa Midian. Kwa nini? Kwa sababu Gideon aliuliza yuko wapi Mungu wa baba zangu? Mungu akajua huyu anacho kitu alichosikia kwa baba zake, lakini ambacho hajui ni nguvu. Alichokipokea ilikuwa ni nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwingine anasema mchungaji ataniombea. Mimi humu ndani sina makondoo. Makondoo mpaka yafunguliwe ndio yaende kula.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na makondoo yanaweza kula hata mahindi ya watu, hata kama anajua wao yapelekwe shambani mwa watu kula mahindi, yatakula. Humu ndani kuna watoto wa Mungu wanaojua baba zao wanataka nini, Mungu wao anataka nini. Na kama huwezi kusimama kwa namna hiyo, hebu tafuta kanisa ambalo wanalea makondoo, ili utakapokuwa unakosea kwa makusudi, wanakuja, mpendwa, mbona huji ibadani? Mpendwa, kazana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Aliye mwanafunzi wa Kristo yeye anakazana, kwa sababu mwanafunzi anatafuta kufaulu, mwanafunzi anatafuta kuwa pale juu. Aliye mwana wa Mungu anatafuta kuwa sawa na baba yake. Ndio maana Yesu anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Hakuwa na tofauti na baba yake. Kama Mungu ni baba yako, lazima utafute kusimama sawa sawa kwa kiwango ambacho baba yako anasimama. Lazima utafute kutembea sawa sawa na kiwango ambacho baba yako anatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunasema tunamwamini Yesu, lakini Yesu alilishika neno la baba yake. Anasema mwana hasemi chochote isipokuwa aliposikia kwa baba, na mwana hatendi chochote isipokuwa alichokiona kwa baba yake. Kanisa lazima ujue Mungu anapokufundisha lazima ujue kukiishi kile anachokufundisha. Hii sio dini. Hii sio dini. Ila tafuta tu watu muwe wengi. Ukishakuwa wengi mtasaidia nini? Kukwazana, kusemana vibaya, kuchukiana. Kwani hujaona kuna watu wanaabudu kanisa moja lakini hawaongei? Watu wanaabudu kanisa moja lakini wanawasiana vibaya. Mwenzake akikosea hamuwazii mema. Kusema Mungu msaidie huyu mtu ili kesho afanye vizuri. Mungu msaidie huyu mtu atoke kwenye huo ufahamu arudi kwenye ufahamu wako. Anasema atajijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzima ulio katika Kristo Yesu wenyewe huwa haushindwi na chochote. Na ndio maana Mungu anapokuandaa anaandaa watu wasioshindwa, watu wasioanguka, watu wasiorudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana niko mbele nashangaa leo kuna wapendwa wanasema kuna wachawi. Wachawi ni kitu gani kwako? Kuna wafuga majini. Wafuga majini ni kitu gani kwako? Ukishakuwa una neno la Mungu wewe ni zaidi ya wachawi. Ukishakuwa una neno la Mungu wewe ni zaidi ya wafuga majini. Na ndio maana nilikueleza kina Musa. Musa wakati amesikia neno kwa Bwana, alienda akasimama akafanya kazi ya Mungu katikati ya wachawi. Hao wachawi walipotupa fimbo nao walitupa fimbo zao zikawa nyoka. Lakini wale nyoka wao, zile fimbo zao zilikuwa zina uwezo wa kumzuru Musa. Tuliona kina Daniel walisimama katikati ya waganga na Vibaya, acha wakuseme vibaya. Walianza kwa kina Danieli, walianza kwa kina Yusufu. Hata kama ndugu zake walimchukia Yusufu, hawakuzuia muujiza wake, hawakuizuia nafasi ya kwake, hawakuzuia utawala wa kwake. Hivyo ndivyo ambavyo Bwana anakutengeneza, ya kuwa watasema, lakini hawatazuia mafanikio yako. Watasema, lakini hawatazuia ushindi wako. Watasema, lakini hawatazuia. Hata kama wanaroga, wanakisumbua. Bwana Yesu. Haleluya. Ndicho ambacho kanisa unatakiwa kuchelewa. Wewe unapotafuta uzima ulio katika Kristo Yesu, ni nguvu ile kupatia wewe ushindi. Kwa nini? Kwa sababu yeye alishinda yote. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni jibu la kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hizi siku mbili kuna watumishi waliofundisha, mwingine alifundisha kwa habari ya ulimi. Akasema unautumiaje ulimi wako? Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kama njiti ya kiberiti inaweza kuteketeza msitu mzima. Kwa hiyo ulimi huu unaweza kama njiti ya kiberiti, maana yake unaweza kuharibu maisha yote ya mtu. Msitu mzima, hapo zungumzia msitu mzima, maana yake ni maisha yote ya mtu. Maisha yote ya mtu. Kwa sababu maisha ni msitu mnene ambao unaweza usijue kesho utakuwa nani. Unaweza usijue Mungu amekusudia nini kwa ajili ya maisha yako. Unaweza usijue Mungu amekusudia nini kwa ajili ya watoto wako. Lakini kwa huo ulimi unashinda, na kwa huo ulimi wako unaweza kushindwa. Na ndio maana kwenye kitabu cha Methali ile sura 18 anasema utakula matunda ya midomo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa usiposimama sawa sawa, huo ulimi wako unaweza ukakukosesha au ukakufanya upati. Unautumiaje ulimi wako? Kwa sababu kuna wengine wanatumia ndimi zao kusema mabaya, hawatumii ndimi zao kujitamkia mema. Kwa sababu lazima pia ujue wakati mwingine kujitamkia mema. Lazima ujue kujisemea mambo mazuri. Hata kama kwenye familia yenu hayapo, lazima ujue kwako yatatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama kwenye ukoo wako hayapo, lakini lazima useme kwa habari ya maisha yako. Wewe ni nani? Hayo maisha uliyoyaona waliyatengeneza, lakini na wewe una kazi ya kutengeneza nafasi yako. Una kazi ya kutengeneza namna ya maisha ya kwako, namna ya hatua ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mzazi unaweza ukawa hujasoma, lakini unapambana kwa ajili ya kuwafanya watoto wako wasome. Kwa nini? Kwa ajili ya kutengeneza nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapambana kuona namna ambavyo watavuka mahali ambapo wewe hukuvuka, watafika mahali ambapo wewe hukufika. Unajaribu kujiumiza, hata kama unatamani leo ningekula supu ya kuku, wakati mwingine unasema ngoja nisile ili nimsaidie huyu jamaa afike pale, ili msaidie huyu mtoto afike pale. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anatuwazia. Tulikosa, tulitenda dhambi kupitia Adamu na Hawa. Mungu anatusaidia kuona namna gani tutafika mahali ambapo yeye yupo, na ndio maana alimtuma Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, ili tuweze kuvuka ile mipaka waliowekewa Adamu na Hawa, ili tuweze kuvuka yale mawazo waliopewa Adamu na Hawa, ili tuweze kuwasaidia na kujua ya kuwa kinachotoka kwa Bwana ndio cha thamani, kinachotoka kwa mwovu hakina thamani ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapotafuta uzima ulio katika Kristo Yesu, lazima ujue kuliishi neno la Bwana, sio kuishi dini yako. Sio kuishi dini yako. Mungu sio dini fulani wala sio dhehebu fulani. Sio wa dini fulani wala sio wa dhehebu fulani. Na ndio maana walipomuuliza Yesu dini ya kweli ni ipi, aliwajibu tu kwa mafumbo, kuwasaidia mayatima, wajane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wenye shida, akawaacha hivyo hivyo. Aliwajibu kwa mafumbo. Kwa nini? Kwa sababu alitaka kujitengenezea mazingira ya kwa dhehebu fulani ndio mtu sahihi, wa dini fulani ndio mtu sahihi. Ndicho ambacho kinatokea saizi duniani. Kanisa likianza leo wanasema hao ndio manabii wa uongo. Hawajui Mungu amesema na huyo mtu au hajasema na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa unapotafuta uzima ulio katika Kristo Yesu, na ndio maana kwenye ile Kumbukumbu la Torati sura ya 30 anasema chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, wewe na uzao wako. Kwa hiyo unaweza ukasaidia kufanya watoto wako. Wewe ukifa na watoto wako wanakuwa wamekufa. Unaua Maisha yao. Usiposimama sawa sawa, unatengeneza watoto ambao hawatasimama sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima uwe makini sana, hususan nyinyi ambao mpo kwenye ndoa.
Amen.
Kwa sababu mnaweza mkawa wawili, mwingine anatengeneza, analeta mashetani, mwingine anamleta Mungu. Ndio maana Biblia inasema mtakuwa wawili kitandani, mmoja atachukuliwa, mmoja ataachwa. Mwingine anatengeneza watoto kuwa mashetani, mwingine anatengeneza watoto kuwa na asili ya Mungu. Mnagombana humo ndani, ni maadui. Sio mke na mume. Ni maadui humo ndani. Ukikaa rohoni, mke ni adui au mume ni adui. Ni maadui humo ndani, lakini mnaishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu huyu anataka kuwaleta kwa shetani, huyu anataka kuwaleta kwa Mungu. Huyu anawaambia ni baba yenu, huyu anamwambia ni mama yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ambao mpo kwenye ndoa, acheni maneno hayo kuambia watoto li baba yenu liko hivi, li mama yenu liko hivi.
Amen.
Mnawatengeneza watoto kuwa na mawazo mabaya. Acha wajionee kinachotokea, wafundishe kweli. Ukishawafundisha kweli, wao watajua kupambanua ya kuwa ni wapi waende, wapi washike njia, nani waunganike naye, nani wajitenge naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ile kweli itawafanya waweze kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kichwa cha somo leo kweli.
Amen.
Kichwa cha somo ninaloanza leo kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafundishe namna ya kutembea, wafundishe namna ya kusimama. Na ndio maana nakwambia uzima wa Kristo upo ndani ya hilo neno unalolisikia. Hiyo ndio kweli yako itakayokusaidia wewe kuwa mzima. Hiyo ndio kweli yako itakayokusaidia wewe kufika. Hiyo ndio kweli yako itakayokusaidia wewe kushinda. Hiyo ndio kweli yako itakayokusaidia wewe kuwa na afya. Unataka ujidai siku zote, kila unapopita katikati ya wachawi, haijalishi wameroga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wakati mwingine ukikuta mahali ambapo wanakuwazia vibaya au unahisi wao wanakuroga, badilisha hata miondoko kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unabadilisha hata miondoko. Alafu wao ndo watajiuliza, huyu jamaa huwa anajidaia nini? Huyu dada huwa anajidaia nini? Yupo yeye aliyeshinda, amekupatia kushinda. Yupo yeye aliye na uzima, atakupatia uzima wa milele. Huwa sio wa muda. Usema kuna mtu ataunyofoa anavyotaka, usema kuna mtu atauzuia anavyotaka. Ukishampata Yesu, unao uzima wa milele, unaotawala milele, unaotawala siku ketao sekepa. Na ndio maana unapozungumza kwa habari ya uzima ulio katika Kristo Yesu, ni nguvu inayotawala milele, imezitawala siku. Hakuna siku mbaya itakayofanya uharibikiwe, hakuna siku mbaya itakayofanya uondoke. Usikilize kwa makini haya unayakuta wakati akina Shadraka wanatengenezewa visa, wanatengenezewa namna ya kufa, wanatengenezewa namna ya kuharibikiwa. Wao walipomshika Bwana, wao vile visa vyao viliwaua wenyewe. Kwani havikuwa na wakumuua, havikuwa na wakumuondoa, havikuwa na wakumwaibisha. Walimshika Bwana, hawakuangalia amri ya mfalme inasemaje, hawakuangalia amri ya mkuu wa nchi inasemaje, waliangalia amri ya Bwana inayotawala milele. Walilishika neno la Bwana linalotawala milele. Wenyewe alichagua kujitawala. Huo ni ugonjwa linatawala, huo ni uchumi linatawala, huo ni majini yanatawaliwa, huo ni kuzimu inatawaliwa. Uwe wewe kwa jina la Yesu, uwe wewe kwa jina la Yesu, uwe wewe kwa jina la Yesu. Hii unapokuwa nayo ni nguvu inayotawala kila unapokwenda, hautalia. Ukiona mtu anajitenga na maagizo ya Bwana, anatafuta namna itakayomfanya alie. Na ndio maana Yusufu hata kama ndugu zake wamemchukia, hawakumfanya alie, walimfanya aendelee kuisubiria ile ahadi ya Bwana, aendelee kuiangalia ile ahadi ya Bwana. Kabisa, angalia ahadi za Bwana inasemaje kwa habari ya maisha yako, inasemaje kwa habari ya uchumi wako, inasemaje kwa habari ya ndoa yako, inasemaje kwa Inatokea mashariki. Lazima ujue, lazima watashindwa, lazima watashindwa. Sema adui zangu, sema adui zangu, kwa maneno haya lazima mmeshindwa, lazima mnashindwa, lazima mnashindwa. Kushindwa kwenu ni lazima. Sema kushindwa kwenu ni lazima, kushindwa kwenu ni lazima, kushindwa kwenu ni lazima. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Amen.
Ndio maana hawakulazimishwa kushindwa, ila walicho nacho wale kiliwafanya washindwe. Na ndio maana unaposogea mbele za Bwana, usitafute kuwa muumini wa dhehebu lako, tafuta kutembea na kile ambacho Bwana anasema, kile ambacho Bwana anasema ushindi wako. Haijalishi kuna majini. Kama nilivyokuambia kina Musa walipita katikati ya majoka, haikujalisha kuna nyoka. Wana wa Israeli walipitishwa katikati ya nyoka, wakaambia mwangalie nyoka. Walipomwangalia nyoka wa shaba, sumu iliondoka yenyewe. Hivyo ndivyo ambavyo ugonjwa utaondoka wenyewe, hivyo ndivyo ambavyo laana itaondoka yenyewe, hivyo ndivyo umasikini utakavyoondoka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu hauhitaji kukemea, hauhitaji kukemea. Kuna vitu vitaondoka vyenyewe. Na ndio maana unakuta wana wa Israeli walipoletewa nyoka kule jangwani, waliambiwa wakigongwa na nyoka waangalie nyoka wa shaba. Kwa hiyo hawakuhitaji kukemea wale nyoka, ila sumu yenyewe ilikuwa inakufa, ilikuwa inakufa. Unataka uchawi na maagano, uganga ufe, uangalie Bwana awe ndio tumaini lako, awe ndio uzima wako, awe ndio kweli ya maisha yako, awe ndio kweli ya watoto wako, awe ndio kweli ya uchumi wako, awe ndio kweli ya kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akisimama kuwa kweli ya kizazi chako, utawafundisha watoto wako kumjua Mungu. Hautawafundisha watoto wako chuki. Waliokuchukia wewe hawatashindwa kwa sababu watoto wako nao wamewachukia. Watashindwa kwa sababu watoto wako wana Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watashindwa kwa sababu watoto wako wana Mungu. Hawatumii silaha zile walizotumia wazazi wao wakati ule. Wanatumia silaha nyingine ya upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatumia silaha nyingine ya amani. Wanatumia silaha yenye nguvu. Unajua kitu chenye nguvu kuliko vyote ni upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama kuna mtu alitaka kuwagombanisha haka, ukishakuwa na upendo wala ukisikia unasema jamani, ndio alivyo. Mungu msaidie huyo mtu. Akisema huyo amekusema vibaya, amekutukana, anaambia ndivyo alivyosema. Sawa, Mungu mtetee huyu mtu, mpe kujua, mpatie ufahamu wa kweli, mpatie mawazo yatakayoungana na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyetegemea mtagombana haoni tena kugombana. Aliyetegemea na mtaduniana, mtasalimiana mkikutana, anakuta mnasalimiana. Aliyetegemea kuwa mtaombana chumvi, anakuta ndio umekaa unakula kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake umeishinda chuki, umeushinda uovu, umeushinda ubaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uzima ulio katika Kristo Yesu unaishi ndani ya neno lake, unaishi ndani ya maagizo yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay, kichwa cha somo nilisema kweli. Ngoja niweke msingi kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema kweli. Fungua Biblia kwa kitabu cha Mwanzo. Kweli ni mlango wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kweli ni mlango wa ushindi. Unataka kushinda, lazima ujue kweli au ujue kuishi katika kweli. Uongo ni mlango wa kushindwa. Shetani hakushindwa kwa sababu hakumjua Mungu. Shetani alishindwa kwa sababu ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kweli ni mlango wa ushindi.
Amen.
Na ndio maana wa kweli huwezi kuwashinda hata siku moja, hata kama utapambana nao. Ndio maana unaweza ukaiona kwenye ile Danieli ile sura ya 6, maandiko anasema kwa kuwa alikuwa mwaminifu, maana alikuwa mkweli.
Sababu ya kumshtaki Danieli wasiweze, kwa kuwa alikuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu kile nilisoma lini ile kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya pili, maandiko yanasema Mungu kamwambia shetani, japokuwa uliniambia ulinifanya nimwangamize. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliye mwaminifu kama yeye.
Amen.
Shetani alikuwa anatafuta namna Ayubu atakavyoangamia, na kwa kuwa Ayubu alikuwa mkweli, mauti ilikosa nguvu. Shetani hata kama anashtaki alikosa nguvu. Na ndio maana unapokuwa si mkweli unampa shetani haki kwenye maisha yako. Kwa nini haki ya shetani ni uongo? Yeye ni baba wa huo uongo. Yeye ni baba ya wasio kweli, wasiosimama katika kweli. Na ndio maana unaweza ukaona kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 8, Yesu anasema ninyi ni wa Ibilisi na tamaa za baba yenu Ibilisi ndizo mzifanyazo.
Amen.
Kwa ukiona wewe sio mkweli, ni mali ya shetani. Ukiona hutaki kusimama kwenye kweli, umejifanya kuwa mali ya shetani. Hakuna anayekufanya kuwa mali ya shetani, ila wewe unajifanya kuwa mali ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa usije ukaanza kumlaumu mtu. Usije ukaanza kumlaumu mtu kusema akuombei. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu aliwaagiza wanafunzi wake akasema, ombeni nanyi mtapata, tafuteni mtaona. Sasa humu ndani wewe ni mwanafunzi wa Yesu, sio mwanafunzi wa AUGEN. Sio mwanafunzi wa AUGEN, wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Amen.
Ungekuwa mwanafunzi wangu ningeanza kukufundisha kwa habari ya kitimoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ningekufundisha kwa habari ya kitimoto. Kusema ukitaka kupata kitimoto ukienda kijijini tu tunafanya hivi. Ukifika kwenye eneo kama hili ambalo hujawahi kufika huwa tunafanya hivi. Ungekuwa mtoto wa AUGEN. Lakini hapa ninachokueleza ni habari ya Kristo. Kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa Yesu ambaye anataka kutembea na wewe, ambaye anataka kuishi na wewe, lakini anataka kuishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kweli ya maisha yako.
Amen.
Huwezi kuikuta kweli mahali pengine popote zaidi ya kweli yake. Oh. Kemakate. Tesepa ikawasika. Nataka uelewe kitu kimoja. Mungu alichokifanya, amelifanya neno lake kuwa bora kuliko watu wanaolisikia. Na ndio maana ubora wa kwako hauanzii kwenye namna uliojiandaa, unaanzia kwenye neno alilokupatia. Na ndio maana kwake Mungu neno lake ni la thamani kuliko kwako kuangalia elimu yako. Akija kwako anaangalia cha kwake kiko ndani yako. Ukisoma kwenye Yohana ile sura ya 15 mstari wa 7 anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo cha thamani kwake ni lile neno alilotuma kwako. Lile neno. Usione kama wewe ni wa thamani kisa umeokoka. Au mchungaji wako anakupenda sana, au mchungaji wako anakuamini sana, au mzee wa kanisa anakuamini sana. Kilicho bora kwako ni neno lake. Hilo ndio lililotumwa ili kukubadilisha. Hilo ndilo lililotumwa ili kukufanya wewe kuwa yeye. Na ndio maana anasema naye neno alikuwa Mungu. Kama naye neno alikuwa Mungu, lile neno halikufanya tena kuwa mwanadamu. Na ndio maana tunaona Shadraka, Meshaki na Abednego wanatembea kwenye moto ambao mwanadamu hawezi kutembea. Wanaishi kwenye moto ambao mwanadamu hawezi kuishi. Ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani kwa sababu walilishika neno wakayaacha ya mwanadamu. Waliliishi neno la Mungu wakaacha kuyaishi maagizo ya wanadamu. Waliziishi tabia za Mungu wakaacha kuziishi tabia za wanadamu. Hicho ndicho kilichowafanya waishi kwenye moto. Ndio maana nilikwambia ugonjwa uliowaua ndugu zako unataka usikuue, lazima ubadilishe namna ya kwako, lazima ubadilishe mtembeo wako, lazima ubadilishe namna yako ya kusimama sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ijue kweli.
Amen.
Ijue Kweli. Ndio maana Yesu anasema niaminie mimi hata kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa walitupiwa kwenye tanuru ya moto ili wafe, lakini kwa kuwa walimwamini Bwana, mauti ilikimbia, kifo kiliondoka, nguvu ya moto iliondoka. Daniel ametumbukizwa kwenye tanuru ya simba, wale simba njaa yao ilifungwa, hawakuweza kumla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kilichozuia ni kile alichonacho. Nguvu ya kuzishinda silaha za adui yako ni neno la Bwana. Ile sauti ya Bwana unapoibeba ndio ushindi wako, ndio nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu, kama hautaliishi neno la Mungu, tutafundishana hapa. Yaani tumekutana hapa, mashavu hajaanza kubonyea, uso wako hujaweza kuweka miraba kama wa kwangu, utaanza kuweka miraba na nywele nyeupe zitaanza kutoka. Unaelewa maana ya nywele nyeupe zikianza kutoka kama za kwangu? Maana yake unamkaribia Baba, unakaribia kukutana na mzee wa siku mwenye nywele nyeupe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakaribia kukutana naye. Sasa kama hujui kutengeneza